Jina la Yesu.
Amina.
Na mimi ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea. Kiukweli mwaka jana nilifanyia operation, nilikuwa nimebeba mimba ikaenda nje ya mfuko wa kizazi. Baada ya kubeba mimba ikabidi niende kufanyia operation ile mimba itolewe.
Amina.
Mungu alinusuru, yani dakika ya mwisho tu ningepoteza maisha, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu akanisaidia.
Amen. Amina.
Wakati wa kuruhusiwa, daktari akaniambia kwamba dada, hautarudia tena kubeba mimba, labda Mungu mwenyewe asimame, lakini kwa uwezo wa kidaktari haitowezekana. Mimi nikakaa hapo, lakini Mungu naye Mungu ni mkubwa, nikaja nikabeba mimba. Baada ya kubeba mimba kwenda kupima, nikaambiwa nina uvimbe tumboni. Nikasema hapana, haiwezekani. Mungu aliyebadilisha jiwe kuwa mkate, basi na mimi anaweza kubadilisha uvimbe kuwa kitu kingine.
Amen.
Amina.
Nikaja hapa kwenye maombi, nikamwambia mchungaji, akasema tuombe Mungu. Tuliendelea kuomba Mungu. Mungu ni mkubwa. Ilikuwa mwezi wa 9, mwezi wa 10 nikarudi hospitali. Yaani siku hiyo nimelala asubuhi nawaza, nikasema mbona kama nasukumwa kwenda hospitali. Nikamwambia mume wangu, naomba hela niende hospitali.
Amen.
Hakunikatalia. Nikasema huyu ni Mungu. Kama hata kukataa hajakataa, hajaniuliza shida ni nini, basi Mungu mwenyewe anisimame. Ile kesho yake nikaenda hospitali. Nilivyoenda nikapimwa, kwenda kuchukua majibu kwa daktari, akaniambia una mimba. Nikamuuliza na mimba, kuna tatizo lingine? Akasema hapana. Nikamwambia mbona nilipima nikaambiwa na uvimbe alafu na ugonjwa wa PID. Akaniambia hamna ugonjwa uliokuwa nao wala hauna uvimbe. Nikasema kwani daktari unachoniambia, hebu angalia majibu yangu vizuri. Akasema nachokwambia nipo sahihi, una mimba, huna ugonjwa mwingine wowote. Nikasema asante Mungu. Yaani kiukweli siku hiyo nilitoka Chamazi nikiwa na furaha kubwa sana.
Amina.
Japokuwa siku hiyo njia zilikuwa zimefungwa hapa Bamia, nikazunguka Kiponza kwa mguu. Lakini nilikuwa na furaha, yaani mpaka ilikuwa nafika sehemu nakaa nasema hivi, wewe ni Mungu au nakufananisha? Kiukweli nimemuona Mungu.
Amen.
Sasa nikasema nini, na siku hiyo nimeenda kliniki, manesi wakasema yaani dada wewe una Mungu. Ni wengi sana ambao wakitokana na tatizo hili hawarudi tena kubeba mimba, kwa sababu wewe umeshakatwa mirija ya uzazi, lakini tunashangaa umebebaje mimba?
Amina.
Nikamwambia ni Mungu mwenyewe. Akasema ni kweli una Mungu. Kiukweli na mimi nashukuru Mungu. Mungu amenichekesha, na kama ametenda haya, pamoja na yote nimeendelea kupitia majaribu mbalimbali, lakini Mungu amenipa kusimama mpaka dakika hii nimesimama. Nina imani ya kwamba Mungu aliyefanya ya kwanza na mengine atamalizia. Nina imani kuwa nitajifungua salama, Mungu atasimama mwenyewe.
Amen.
Nyumbani baadhi ya watoto kama wadogo wadogo wenye ugonjwa mdogo mdogo, nawaombea na Mungu ananijibu maombi yangu.
Amina.
Hadi kuna ambao wananiogopa, wananiambia kwa mfano kuanzia Ijumaa ni shinda zangu ndani kwenye mfungo. Yaani Jumamosi natoka ndio mdada ananiambia, yaani dada unavyoomba humo.
Amen.
Yaani mimi kuna wakati yani kuna roho inanishika nawaza sijui nije nikutukane humo, naona kama unatupigia kelele. Nimemaliza siku 3 na kuogopa. Kwa hiyo ni ushindi ambao sasa hivi nimeupata.
Amen.
Lazima uchomoke, lazima uchomoke, lazima uchomoke, lazima uchomoke, lazima uchomoke. Hapa hutajificha, lazima uchomoke. Ulipofichwa lazima uchomoke. Hapa hamtajificha, lazima uchomoke. Yeyote aliyejificha kwa uchawi ndani yako, wewe ulioko hapa leo, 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 leo ni moto, leo ni moto, leo ni moto, leo ni moto.